Sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Somo ambalo liko hewani katika siku ya leo lina kichwa kinachosema siri mbili za uponyaji. Siri mbili za uponyaji. Nikukaribishe tena katika kipindi hichi. Ni mimi Mwalimu Peter ambaye Mungu kwa pamoja atakwenda kufanya kitu kikubwa katika maisha yako na ya kwangu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kutusaidia, na amini baada ya kipindi hichi kuna kitu ambacho kitakuwa kimepandwa katika maisha yako ambacho kitaleta mabadiliko makubwa katika maisha. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa, siri mbili za uponyaji. Watu wengi wamekuwa wakihangaika sana katika kutafuta uponyaji. Wako ambao wametafuta uponyaji kwa ajili ya ndoa zao. Wako ambao wametafuta uponyaji kwa ajili ya watoto wao. Wako ambao wametafuta uponyaji katika maeneo ya kiuchumi. Na wako ambao wanatafuta uponyaji katika tabia ambazo hawazipendi, hawazitaki, lakini hawajafanikiwa. Na wako watu ambao wanatafuta uponyaji, wana hali ile ya kutokuwa na utayari wa kusamehe, wana kiu ya kulipiza kisasi, wana uchungu, na wengine wanafikia mahali haoni sababu tena ya kuishi. Hao wote wanatafuta uponyaji, lakini bila mafanikio. Na sababu kubwa ni kutokujua siri ya uponyaji. Kwa hiyo somo letu linakwenda kutusaidia kuona hizo siri mbili za uponyaji. Na ukizifahamu hizo siri mbili, uwe na uhakika katika eneo lolote la maisha utapata uponyaji. Siri ya kwanza ya uponyaji ni hii: kutambua uponyaji wa mtu uko ndani yake na sio nje yake. Ni siri kubwa sana. Unajua, ukishatambua kwamba uponyaji wako hauko nje yako, hautahangaika kutafuta uponyaji nje, maana hautaupata. Utatumia gharama kubwa, utatumia nguvu nyingi, utapoteza muda, utapoteza mali, hautapata uponyaji wa kweli katika maisha yako. Kwa hiyo unapotambua kwa msaada wa Mungu kwamba uponyaji wa kwangu uko ndani yangu, umegundua siri kubwa sana ambayo inakwenda kubadilisha maisha yako kwa namna ya tofauti kabisa, kwa namna ya tofauti, kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo ile hali ya kutambua tu kwamba uponyaji wangu uko ndani, manake focus yako itakuwa ndani, sio nje. Na hapo ndio mwanzo wa mabadiliko ya maisha ya watu wa Mungu. Uponyaji wa kweli unaanzia ndani na sio nje. Ukisoma kile kitabu cha Efeso ule mlango wa 3 na mstari wa 20 mpaka 21, Biblia inasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote milele na milele. Amina. Kitu ambacho Mungu anatamani tuone anaposema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Kwa hiyo uponyaji wetu unatoka ndani yetu. Ni kama vile ukiangalia mbegu.
Mbegu yenyewe ukiangalia kwa nje unaweza usione siri iliyofichika ndani, lakini ndani ya mbegu ndimo mlipo chakula cha shina. Yaani unapoipanda ile mbegu, chakula cha ile shina lile mpaka linatokeza, inatokea ndani ya mbegu. Lakini ukiangalia hivi nje unaweza usione ile siri iliyofichika ndani ya mbegu. Hali kadhalika katika maisha ya mtu, uponyaji wake uko ndani, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yaani Mungu atukuzwe, awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa namna gani? Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa ile nguvu itendayo kazi ndani yetu ndio iletayo mabadiliko katika maisha yetu. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo uponyaji katika maisha ya mtu unaanzia ndani. Usije ukasahau, uponyaji unaanzia ndani. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali 4:23, Biblia inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Nasikia siri hiyo. Mungu anatushauri tulinde sana moyo, maana kwenye moyo ndipo zinakotoka chemchemi za uzima. Anapozungumza chemchemi za uzima, anazungumzia habari ya uponyaji wa maisha yetu. Tunaporuhusu uharibifu katika maisha yetu, manake moyo ambao ndo chemchemi, ambao ndo ndani yetu, ukipata shida, ndizo hizi tabia zingine zote za mauti zinachukua nafasi. Hali ya kukata tamaa, hali ya magonjwa kwenye mwili, hali ya kuona Mungu hawezi, hali ya kutokusamehe, hali ya utasa, hali zote mbaya unazozifahamu kwa majina yake, msingi wake uko kwenye moyo. Adui anafahamu, akitaka kuharibu hatima ya mtu anashughulika na ndani, sio nje. Sasa kunapotokea shida ndani, ni watu wachache sana ambao wanafahamu kwamba tunavyoviona hivi vya nje, shida yake haikuanzia nje, ilianzia ndani. Nimeona wazazi wakiwachapa watoto wao, nimeona wazazi wakiwatamkia maneno magumu watoto wao bila kujua tatizo alikuanzia nje, tatizo limeanzia ndani. Wangeshughulika na ndani, haya ambao wanaona nje wasingeyaona kabisa. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 7 na mstari wa 2, haya ni maneno ya Paulo. Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza kwa kupitia Paulo, anamwambia siri, anasema hivi Paulo: tupeni nafasi mioyoni mwenu, hatukumdhulumu mtu yeyote, wala kumharibu mtu, wala kumkaripia mtu. Paulo aligundua siri kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwamba ili hao watu wapate kupona, ili watu wapate kumwona Mungu, cha kwanza watupe nafasi mioyoni. Hakuna vita kubwa kama kupata nafasi kwenye moyo wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu adui na yeye anafahamu akipata nafasi yeye kwenye moyo wako, maanake yeye ndo atakuwa mtawala ule moyo, atakuongoza, atakutengenezea hatima ambayo Mungu hakuidesign kwa maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu moyo uliharibiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye maisha yako, tambua uponyaji unatoka ndani. Kwa hiyo lazima ndani kulindwe, ndani kutunzwe, kuhakikisha kwamba vitu ambavyo havitakiwi kupewa nafasi visipewe nafasi kwenye maisha yako.
Watu wengi wameharibu maisha yao kwa sababu ya kutokujua siri hii kwamba uponyaji unatoka ndani. Kwa hiyo lazima ndani patunzwe na paangaliwe kwa namna ya tofauti. Muhimu ya kukumbuka kila siku, adui hutafuta nafasi ndani ya moyo wa mtu. Akifanikiwa analeta kuharibu hatima ya mtu, hatima ya watoto, hatima ya ndoa, hatima ya biashara na ajira. Akipata moyo. Shetani akitaka kuharibu biashara, haendi kwenye biashara, anakwenda kwenye moyo wa mtu anaisimamia ile biashara, basi ile biashara inaharibika. Kwa hiyo ukitaka biashara isiharibike, usishughulike na biashara, shughulika na moyo. Umeshinda hiyo vita. Kwa hivyo ukiona jambo lolote haliko vizuri katika eneo lolote, tambua uharibifu unaouona kwa nje ulianzia ndani. Utatuzi, angalia ndani kwa msaada wa Mungu ambaye atakuongoza namna ya kutengeneza. Hiyo ni siri ya kwanza. Itunze na utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Siri ya pili inasema hivi: jifunze kukubali udhaifu ulio nao. Jifunze kukubali udhaifu ulio nao. Unapokubali udhaifu ulio nao, sasa udhaifu inawezekana ni hasira, inawezekana ni ile hali ya kutokuwa na utayari wa kusamehe. Udhaifu inaweza kuwa ni ile kupenda kulipiza visasi, ile hali ya uchungu, ile hali ya kujilaumu kwa makosa ambayo uliyafanya na kadhalika. Hali yoyote ambayo inakuzuia usitimize hatima yako, huwezi kufanya, huwezi kuendelea kwa sababu ya hiyo hali, huo ni udhaifu. Sasa unapoukubali mbele za Mungu, unapokubali mbele za Mungu, unampa Mungu nafasi ya kukusaidia. Sasa Mungu anakusaidiaje? Mungu anakupa ufahamu. Mungu anakupa njia ili uweze kutoka katika hiyo hali ambayo unaiona. Twende kwa mifano itakusaidia. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu ule mlango wa 11 na ukaenda pale ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi: Musa anazungumza, anamwambia Mungu, mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Umesikia hayo maneno? Musa yuko wazi mbele za Mungu, anaeleza kwamba hawezi kuwachukua watu peke yake. Huu mzigo ni mzito sana. Anamwambia Mungu udhaifu aliokuwa nao, kwa sababu Musa aligundua asiposema ni kweli hataweza kuwafikisha. Ni bora amweleze Mungu aliyemtuma mapema. Ukisoma ule mstari wa 16 anasema hivi: kisha Bwana akamwambia Musa. Mungu sasa anamjibu katika ule udhaifu ambao aliusema mbele za Mungu. Mungu anamwambia hivi, mstari wa 16, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete katika hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Sasa ukiendelea ule mstari wa 17 anasema hivi, nami nitashuka niseme nawe huko, Nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nao, ili usichukue wewe peke yako. Sasa nataka nikufikirishe kitu kimoja. Mungu alijua kabisa Musa hawezi kabisa peke yake kuwafikisha hawa watu. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anataka Musa aseme udhaifu wake, maana Mungu anaujua. Mungu alikuwa anataka Musa aseme. Unajua, katika kusema kunaimarisha mahusiano kati ya Mungu na watu wake. Kwa hiyo unapoeleza ule udhaifu, udhaifu sio kitu kibaya, Mungu anakijua na Mungu ana utatuzi wa huo udhaifu. Sasa usiufiche, usitafute msaada kwa watu, rudi kwa aliyekuumba, kwa sababu anaujua huo udhaifu. Mweleze, mweleze, mimi nina uchungu, mimi napenda visasi, mimi siwezi kusamehe. Utaona Mungu akikuonyesha njia na kukutoa katika hali uliyokuwa nayo, kama vile Musa aliyekuwa kielelezo kwetu, Mungu alimsaidia. Nikupe mfano mwingine, kusoma kile kitabu cha Kutoka 10 mpaka 12. Huyu huyu Musa alikuwa wazi juu ya kile asichoweza. Ule mstari wa 10 anasema hivi, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Unajua hivi vitu ambavyo Musa anasema ni vya kweli, na Musa anakiri mbele za Mungu kwamba yeye si mwepesi wa kusema, alafu ulimi wake ni mzito. Sikiliza, Mungu anamjua Musa. Ukisoma ile mstari wa 11, Mungu anamwambia hivi, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Ni swali anamuuliza. Au ni nani afanyie mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Ni swali ambalo lilikuwa linatengeneza ufahamu ndani ya Musa kwamba aelewe katika udhaifu ambao anauona, Mungu ana taarifa nao. Na kama Mungu anakutuma katika udhaifu, uwe na uhakika Mungu anayo njia. Ndicho alichokuwa anampa ufahamu Musa. Ule mstari wa 12, Mungu anamwambia hivi Musa, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Umeona siri iliyokuwepo? Maanake Musa asingeenda mbele za Mungu kumweleza Mungu udhaifu wake. Hiki kitu ambacho tunakiona kwenye mstari wa 12, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena, asingekipata. Kwa hiyo tunaposema mbele za Mungu tunapata ufahamu, tunapata uponyaji kwenye maisha yetu, kwamba nitakufundisha utakalonena, nitakuwa pamoja na kinywa chako. Maana atasema yale Bwana ambayo anataka aseme, alafu atafundishwa. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kufundishwa na Mungu. Utakuwa ni mtu wa tofauti sana, kwa sababu yeye aliviumba vitu vyote, anavielewa vizuri.
Utakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako usisahau siri hii. Kiri mbele za Mungu ili Mungu akuonyeshe njia, akupe ufahamu. Kumbuka, vita ya ndani ni kubwa kuliko ya nje. Anayeshinda vita hiyo ndiye anayeamua hatima ya mtu. Kwa hiyo siku zote usije ukasahau kanuni hizi mbili, ni muhimu sana, na utaona uponyaji kwa kiwango kikubwa. Mungu akubariki sana. Usiache kuangalia vipindi hivi. Mwambie na jirani na jirani na rafiki na ndugu, kuna jambo ambalo Mungu ataendelea kutenda katika maisha yao. Mungu akubariki kwa utumishi huu na Mungu akufanikishe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.